Wanateka nyara bunge letu la Kenya. Wiki hii tumeona bunge ikitekwa nyara. Tumeona National Assembly, bunge letu la kitaifa limetekwa nyara. Tumeona bunge letu la seneti limetekwa nyara. Yale ambayo wamefanya, huyu Njiru alikuwa pale bungeni akiwa na kina Elisha Ongoya, akiwa na Senior Counsel Paul Muite. Hiyo timu walipigania haki ya Gachagua. Mimi nakubaliana na Bwana Kioni. Sisi na ninyi mnajua mimi ni rafiki wa Uhuru Kenyatta sana. Tunajua yale Gachagua alifanyia Uhuru, yale Ruto alifanyia Uhuru. Lakini tuko hapa kusema ya kwamba sio ya kwamba lazima tumpende Gachagua ama tumchukie Gachagua. Tunasema Gachagua ana haki akiwa Mkenya, haki zote zilimo katika katiba ya Kenya. Bwana Gachagua deserves justice. Na yale alipitia kwa bunge la Kenya hayakuwa haki, na ndio sababu tumesema Bwana Ruto, you cannot deny Gachagua his day in parliament, then you also come and deny him his day in court. Yeye ameenda mahakamani, amepata court orders kusimamisha yale ambayo bunge ilifanya, sababu alinyimwa haki ya kujitetea akiwa mgonjwa, alinyimwa haki ya kujitetea, na hiyo ndio sababu mahakama sasa imesema inataka imsikize na itoe uamuzi, na huo uamuzi Wakenya wanataka uwe wa haki. Lakini kuanzia jana tunajua ya kwamba kumekuwa na msukumo, pressure nyingi sana ikielekezwa mahakamani. Vile wameteka bunge nyara, wanataka kuteka mahakama nyara. Jana mimi nimekuwa kwenye Citizen na nikaambia Wakenya, tumesikia kuna mpango to intimidate our judges, to make them even sit over the weekend. Wakenya wengi waliniambia, Wamalwa, haiwezekani mahakama ikae Jumamosi. Siku ya Jumamosi tuko hapa Ukambani tunasherehekea harusi. Siku ya Jumamosi wengine wako kule Western, wako kwa matanga, na wengine SDA siku ya leo wako wapi? Kanisani. Lakini kuna watu wa Kenya Kwanza wameweka pressure hadi majudges waweze kukaa siku ya Jumamosi, siku ya Sabato. Wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya nani? No, sio ya Firauni, hii ni ya Ruto bwana. Tumeshangaa na leo tuko hapa. We have two senior counsels here who also happen to be Kalonzo is the 10th Vice President of the Republic of Kenya. Martha Karua, apart from being a senior counsel, she was a minister for justice. Na mimi nikiongea nanyi watu wa Ukambani, watu wa Kirinyaga, I was the last minister for justice of the Republic of Kenya. Na leo tukiwa hapa tunataka tuambie Bwana Ruto, we served with you in the cabinet ya Mwai Kibaki. We served with you in the cabinet of Uhuru Kenyatta. This country is bigger than you, Bwana Ruto. This country is bigger than you, Bwana Ruto. And we will not allow you to destroy Kenya. Let Gachagua have his day in court. What emergency was there wewe kuharakisha speakers wa bunge to run through impeachment ya Gachagua, eti umewaambia wewe Bwana Weta, nataka hii kitu ikamilike, Kingi kufika saa 6 wewe umemaliza. Friday Weta ita wabunge hao tena, mambo yakitoka seneti Ijumaa, huyu mtu mupitishe bungeni, mwapishe I want a new deputy president. Eti tukienda Mashujaa Day, I don't want that man Gachagua next to me. I want my new deputy president besides me, na anaitwa Kithure nani? Kindiki. Sasa mi nashindwa watu wetu, hii nchi imekuwa ni nchi ya mtu mmoja. Kenya is a country under the rule of law. The day we allow Kenya to become a country under the rule of man, one man called William Samoei Ruto, fellow Kenyans, to that extent we will be courting Dictatorship. We will be courting disaster. Siku ya kesho ni siku ya mashujaa. Tomorrow, mimi shujaa wangu ni Chief Justice Martha Koome. Mimi shujaa wangu kesho nitamsherekea yule Jaji Mwita aliyetoa order kusimamisha haya mambo. Mimi shujaa wangu ni yule jaji wa Kerugoya alitoa order kusimamisha hii upuzi. Tomorrow we shall celebrate Mashujaa Day. William Ruto akikaa hapo without having his way after forcing and arm twisting parliament, and now he's trying to arm twist the courts. CJ Martha Koome, do not allow him. Wacha ateke Weta na Kingi nyara, lakini asiweze kuteka mahakama nini nyara. Because the judiciary is the last line of defense. Between us and disaster, between us and chaos stands the judiciary. Let justice be our shield and defender. So sitaki niseme mengi, nataka nimlete my senior sister, senior counsel, Martha Karua, aliyekuwa Minister for Justice.